42 dakika ndizo ambazo zimetamatika kwa sasa, msikilizaji wa Radio Mwangaza FM. Kama vile ambavyo tulikuahidi kwamba leo tutakuwa na ugeni tayari uko ndani ya studio za Radio Mwangaza FM. Nitakuja kukueleza na utakuja kufahamu ni akina nani ambayo tuko nao hapa ndani ya studio za Radio Mwangaza FM. Kumbuka tu kwamba kipindi hewani ni Mungurumo wa Sifa ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 4:15 mpaka saa 7 kamili za mchana. Mimi ni Pasco Ikuo, kwa niaba ya mwenzangu Rose James mjukuu akipeleka, basi gurudumu hili tunalisongesha mpaka pale saa 7 kamili za mchana. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bila shaka mko vizuri. Karibuni sana ndani ya studio za Radio Mwangaza FM ili basi tuweze kuwafahamu ni akina nani kutoka wapi, na leo basi tupate kushiriki pamoja yale yote ambayo tungepata nafasi ya kuyafahamu kwa undani zaidi kutoka kwenu. Kwa kuanza na mwenyekiti wa kwaya hii ambayo tuko nayo ndani ya studio za Radio Mwangaza FM, sogelea maiki yako hapo, lakini pia katibu na mweka hazina, mkae karibu hapo ili tuweze kuzungumza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nazungumza na mwenyekiti kwanza. Mwenyekiti, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sogelea maiki yako kidogo tukusikie kwa uzuri kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa faida ya msikilizaji, tukufahamu kwanza majina yako ni nani, lakini pia jitambulishe wadhifa wako katika kwaya hii. Baadaye tutambulishe ugeni ambao tuko nao hapa ndani ya studio za Radio Mwangaza FM.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa majina anaitwa Silvanus Matias Peter Magawa. Ni mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Benedikto, Parokia Mtakatifu Francisco Asizi, Nala Kibaoni.
Karibu sana.
Asante, asante ndugu mtangazaji.
Bila shaka msikilizaji umefahamu kwamba ugeni ambao tuko nao ndani ya studio za Radio Mwangaza FM kwa siku ya leo ni kwaya ya Mtakatifu Benedikto kutoka parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Nala Kibaoni, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tunaye katibu pia. Karibu sana katibu.
Asante sana.
Waitwa nani?
Kwa majina naitwa Robert Damian Mwinyi.
Sogelea kidogo maiki yako hapo.
Kwa majina naitwa Robert Damian Mwinyi, katibu wa kwaya Mtakatifu Benedikto, parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi, Nala Kibaoni, Jimbo Kuu la Dodoma.
Karibu sana. Mweka hazina bila shaka pia tuko naye, mtu ambaye anahakikisha kwamba safari za hapa na pale zinafanikiwa, lakini pia na utume unasonga mbele. Karibu kwa faida ya msikilizaji, jitambulishe tukufahamu.
Asante ndugu mtangazaji, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina ninaitwa Anna Sai, ni muhazini wa kwaya ya Mtakatifu Benedikto iliyo parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi iliyoko Kibaoni Nala.
Asante. Bila shaka katibu alichaguliwa kwa sababu ya upole huu ama? Sawa, basi msikilizaji umeshafahamu ugeni ambao tuko nao hapa ni kwaya ya Mtakatifu Benedikto kutoka parokia ya Mtakatifu Francisco Asizi Nala Kibaoni, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Mengi sana tutakuja kuyafahamu kutoka kwao na tutaweza pia kushiriki kwa pamoja kusikia. Tunapenda sana sisi kuimba moja kwa moja kwenye kipindi hapa, basi bila shaka tutafahamu pia na nyimbo mkiwa mnaimba kutoka kwenu. Kuna mambo mengi sana tunahitaji kuyafahamu kutoka kwenu. Mwalimu wa kwaya, bila shaka na wewe unayo nafasi ya kufahamika ama tukufahamu hasa katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa. Karibu sana mwalimu.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Lazaro Gabrieli Makasi. Ni mwalimu kiongozi wa kwaya Mtakatifu Benedikto, parokia ya Mtakatifu Francisco Asizi, Nala Kibaoni.
Kwaya hii na mwalimu mmoja peke yake.
Tupo wengi.
Haya, wajitambulishe pia tuwafahamu. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Marius Jonas Johni. Nami pia ni mwalimu katika kwaya Mtakatifu Benedikto ambayo kwaya inapatikana katika parokia mpya kabisa. Nakumbuka ile siku ya matawi tuliweza kutangazwa na Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya kwamba sasa ni parokia. Kwa hiyo natoka pale. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mwalimu mwingine?
Kristo.
Tumaini letu.
Basi kwa majina mimi naitwa Mwalimu Protas Victory Mgembe kutoka kwaya hii hii ya Mtakatifu Benedikto, parokia ya Mtakatifu Francisco pale Nala Kibaoni. Kristo.
Tumaini letu. Asante sana kwa kuwafahamu walimu pamoja pia na viongozi. Bado kuna mwalimu mwingine bila shaka eh? Mna utajiri milele amina.
Ndio, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Juvenali John Shio, ni mwalimu wa kwaya Mtakatifu Benedikto, parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi Nala.
Asanteni sana kwa kuwafahamu. Kwaya ina utajiri kweli kweli wa walimu wa kwaya. Mwenyekiti, karibu kwenye maiki yako hapa tuzungumze, tuweze kufahamu.
Asante.
Pengine tupitishe kwenye historia fupi kuhusiana na kwaya hii ya Mtakatifu Benedikto kutoka parokia Mtakatifu Francisco Asizi Nala Kibaoni. Utueleze pia kwa nini mkachagua jina la Mtakatifu Benedikto kuwa msimamizi wa kwaya hii.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwaya hii ilianzishwa mwaka 2000 ikiwa na wanakwaya wapatao 14. Kipindi hicho tulikuwa tukiimba bila walimu, tulikuwa tunasikiliza tu redioni, tunafundishana sisi kwa sisi. Lakini tunashukuru mpaka kufikia mwaka 2005 kidogo tukapata walimu ambao wengine wametoka humu kwetu, kwa sababu walikuwa wanafunzi wakajua nota. Kuna watu waliozaliwa katika kwaya hii ambao walikuwa ni wanafunzi wamefikia hata walimu watatu. Kwa ni jambo la kushukuru. Tulichagua usomo wa kwaya yetu kutokana na sifa zake tulizokusoma kwenye vitabu vitakatifu. Ndio maana tukamchagua Mtakatifu Benedikto ili awe msimamizi wa kwaya yetu.
Sawa. Na bila shaka mimi napenda sana kusikia kwaya ikiimba live bila kusikia kutoka kwenye zile recorded. Kuna tafakari moja hivi nilisikia ile siku ya Dominika ya Matawi kama sikosea, wakati mnakwenda kutangazwa kwa parokia. Ilikuwa ni kwa ajili, nadhani ilikuwa ni maalum kwa ajili ya lile tukio. Sikumbuki ile tafakari inaitwaje, lakini bila shaka ilinivutia sana. Nadhani sio peke yangu ambaye niliweza kuvutiwa na ile tafakari. Unasemaje Nemes? Sawa. Lakini naamini mwalimu utakuwa umekumbuka kwamba ni wimbo gani mliimba kwa ajili ya lile tukio la kufanywa kuwa parokia.
Nadhani walimu watakuwa wanakumbuka.
Mwalimu atakuwa anakumbuka.
Najua siku ile mvua ile, si nota sasa zilinyeshewa, sijajua. Ngoja mwalimu atasema.
Ndio.
Mwalimu.
Mwalimu Marius, karibu sana. Tukumbushane, kuna tafakari fulani hivi mliimba, ilikuwa ni kwa ajili ya nyinyi wakati mnakwenda kusimikwa rasmi kuwa parokia.
Ni ilikuwa inaitwa ni mpango wa Mungu Baba Mwenyezi.
Mpango.
Ni mwimbo uliotungwa na Mwalimu George Ngwago.
Ambaye ni anapatikana kwenye kwaya hii ya
Hapana, yuko kwenye kwaya shirikisho ya kanda ya kule kwetu.
Okay, karibuni sana kwa tafakari hiyo, tuanze nayo ili msikilizaji ambaye yuko nyumbani pale anasikiliza Radio Mwangaza FM aweze kuamini kwamba kweli hawa ni kwaya ya Mtakatifu Benedikto kutoka parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, Nala Kibaoni.
Asante.
Karibuni sana. Karibieni kwenye maiki zenu hapa, karibieni kwenye maiki.
Pasco, wakati wanaweka mambo sawa nimekuja kugundua ni kama vile walimu mmegawanyika 3 kwa 2 eh? Walimu ni 3 kwa 2. Hapo nimeona vibaya. Yaani sauti ya tatu ambayo ni sauti ya malaika walimu wawili, alafu sauti ya nne ambayo ni sauti ya zege naona walimu watatu. Wawili. Ni wawili ni watatu? Kwa wawili kwa wawili. Sasa hapa tutaona sauti ya tatu na ya nne kina nani ambao wanategea mazoezi na walimu wapo.
Wapi ambao wanafanya vizuri?
Sauti ya kwanza na ya pili huku.
Kilichonifurahisha ni kwamba ni kwaya ambayo ina walimu wa kutosha.
Ndiyo. Sauti ya kwanza na ya pili huku tutaona 6 kwa 8. Kiitikio tu kinaweza kikatosha kwa sababu ya muda pia, dakika tayari ni 52. Mwalimu,
Ni mpango wa Mungu wetu wa mbinguni.
Ni mpango wa Mungu wetu wa Bwana Mungu ametimiza mpango wake. Tushangilie wote, leo ni furaha kwetu. Tumshukuru naye aliyeyatenda haya Mungu. Shangilieni waumini wote, njoni tuimbe, kwani Bwana Mungu ametimiza mpango wake. Tushangilie wote, leo ni furaha kwetu. Tumshukuru naye aliyeyatenda haya Mungu.
Ama kwa hakika kweli ni kwaya ya Mtakatifu Benedikto kutoka parokia ya Mtakatifu Francisco Asizi Nala Kibaoni. Msikilizaji ameamini kweli tuko na nyinyi hapa ndani ya studio za Radio Mwangaza FM. Natamani kuzungumza na mwenyekiti, lakini pia tazungumza na mwalimu wa kwaya, yeyote kati ya watatu ambao wako hapa ndani ya studio za Radio Mwangaza FM. Nikitazama kwaya hii ya Mtakatifu Benedikto naona ina mchanganyiko wa watu wazima, vijana, kwa hiyo rika zote zinapatikana katika kwaya hii. Hili mmewezaje kulifanya kuhakikisha kwamba mnakuwa na mchanganyiko na inasaidia nini hasa kwenye kwaya hii ya Mtakatifu Benedikto?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mchanganyiko huu unaoona ni vile walivyosema usemo usemao kijiji hakikosi wazee.
Ndio.
Wazee ni hazina yetu, kwa sababu tukiwa na wazee busara zinakuwa nyingi. Ndio maana hata vijana walioko hapa kidogo unaona mambo yao sio mabaya. Yaani wanamtumikia Mungu kwa furaha, kwa sababu wakitaka kukengeuka kidogo wanafinywa na wazazi. Ndio maana mchanganyiko huu unasababisha tuendelee kusonga mbele katika gurudumu la kumtangaza Kristo.
Ndio. Sawa, basi nashukuru kufahamu hivyo. Mwalimu, karibu sana tuzungumze.
Asante, asante.
Kwa hii mpaka sasa kuanzia kipindi imeanzishwa mpaka hivi sasa mmefanikiwa kama ni album ama nyimbo moja moja, tafakari moja moja, mmefanikiwa kutoa kwanza album mnayo?
Album tuna album moja ambayo inaitwa Shukrani Zangu, ambayo imerushwa nafikiri nyimbo hiyo YouTube huko inapatikana.
Ndio.
Ni hivyo.
Kwa nini toka mwaka huo miaka 2000 kuanzia kwaya hii imeanzishwa mpaka hivi sasa naona ni kipindi kirefu kidogo, lakini mpaka hivi sasa kwenye upande wa tafakari zimekuwa si nyingi sana kutoka kwenu. Shida iko wapi?
Shida ilitokea maana pale wakati tumetoka kuzindua hatukufanya kazi vizuri kwa sababu tuliingiliwa na lile janga la corona. Kwa hiyo tulipozindua hatukumaliza hata mwezi, tukawa tumeenda karantini. Kwa hiyo ile kuiuza biashara, maana ilikuwa ni tukishamaliza tuanze kufanya ziara na kufanya biashara ili kuweza. Kwa hiyo pale kidogo kihela tulichokipata pale tuliishia tu kulipa madeni basi. Kwa hiyo ina maana ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo bado tunajipanga, lakini sasa hivi tuna mpango pia wa kutoa walau hata nyimbo mbili tatu tena kufikia mwezi wa 12.
Sawa. Katibu, mwalimu wa kwaya amezungumza changamoto ambayo imewakuta mpaka hivi sasa kuwa na tafakari chache kutoka kwaya Mtakatifu Benedikto. Pengine mipango ikoje hasa kwa upande wako wewe, kwa sababu najua wewe ndiyo mtendaji mkuu ndani ya kwaya hii ya Mtakatifu Benedikto. Mna mipango gani kuhakikisha kwamba basi utume kwa njia ya uimbaji inazidi kusonga mbele katika ama kupitia kwaya hii ya Mtakatifu Benedikto?
Asante ndugu mtangazaji, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda kwanza niweke sawa kidogo, nadhani mwalimu kuna jambo kasahau. Kuanzia kwaya imeanzishwa mwaka 2000, mwaka 2010 tulifanikiwa kurekodi albamu ambayo ilikuwa na nyimbo 13 ya audio peke yake. Hatukufanikiwa kuweka video. Kwa hiyo pia hiyo ni moja ya kazi yetu katika utume. Lakini pia tulikaa sana hapo katikati, kati ya miaka 10 tena ndio tukarekodi hii ya Shukrani Zangu ambayo ina nyimbo 10.
Nyimbo 10 kutoka kwenye album moja.
Lakini kikubwa zaidi, lengo kubwa la kwaya au jukumu la kwanza ni kuona kwanza tunafanya uinjilishaji katika uimbaji ndani ya parokia.
Sogelea kidogo. Mm.
Hilo ni jukumu letu la kwanza kabisa ambalo tunapaswa kulitekeleza kwa 100%. Na mambo mengine haya ya kurekodi nadhani ni swala la biashara na kutengeneza maendeleo ya kwaya kwa ujumla.
Mm.
Lakini kwanza tunapaswa kutekeleza jukumu la uinjilishaji kupitia uimbaji ndani ya parokia na ndani ya ibada zingine ambazo tunapata mialiko. Lakini tunamshukuru Mungu kwa hayo anatusaidia, tunatekeleza jukumu letu kwa asilimia walau 80 ama 90.
Mm. Mm.
Lakini mipango mingine ya kuhakikisha kwamba pia kwaya inakaa sawa kiuchumi tunaendelea nayo, na ndio maana mwalimu amesema tuna mpango walau mwaka huu unapoisha basi tuwe tumetoa angalau nyimbo tatu ambazo zinalenga kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kufufuka walau na ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Tunaona matukio haya nadhani huwa yapo mara kwa mara, na ndio maana tumechagua maudhui hayo ili tuendane na uendeleaji wa parokia kadri ya jinsi inavyokuwa.
Sawa. Mm.
Kuimba vizuri ni kusali mara mbili. Kwa naamini wanamuimbia Mungu katika roho na kweli, na wanaimba vizuri kama ambavyo anasema Mtakatifu Agustino, baraka hiyo usiache ipite hivi hivi.
Mara mbili. Mm. Mm.
Wale wa jirani na Nalanala, naamini hii baraka hawaiachi ipite.
Kabisa. Mhm.
Hata mbali wanakuja hawana shida.
Nemes kashaanza kutia nia kwamba Dominiki ajayo anakwenda kusali Nala.
Sawa ataenda, lakini mwisho wa siku hata kwenye ndoa yake Nemesis utawaita?
Mm.
Nitaka nisubiri akatae hapa maana tumkaribishe msikilizaji basi ashiriki kwa kutuma pongezi, swali ama kuuliza kile ambacho anatamani kufahamu juu ya kwaya hii kwa kupitia nambari ya ujumbe mfupi.
Sawa.
Msikilizaji anaweza akasema nilitaja kwa haraka kidogo, nambari ya 0735 78 78 20, 0735 78 78 20. Pasco, wakati tumeenda mapumziko kwa kusali sala ile ya Malaika wa Bwana, tulitoka kuzungumza na mtendaji mkuu wa kwaya.
Mm. Mm. Ndio.
Mimi naomba niende kwa kina dada. Naona umeongea sana na kina baba, unawapendelea wanaume wenzio.
Hapana, nilikuwa nakuja huko lakini kwa sababu nawe upo kwa kuwatetea basi tu.
Sasa haki sawa jamani, 50 kwa 50. Naomba mweka hazina kwanza ni mzuri.
Mhm.
Unajua ukiwa mweka hazina kidogo unatakiwa uwe
Oho.
karibu. Hivi unaimba sauti ya ngapi? Sogea hata pale, sio mbaya. Unaimba sauti ya ngapi vile? Unaona Pasco ulivyo na hiana, yani ile kama unatubania hivi wana kina mama.
Mhm.
Sauti ya ngapi?
Ya kwanza.
Hivi sauti ya kwanza ndio inaimbwaje yani? Kwa mfano mtu akisema hajawahi kusikia sauti ya kwanza akiwa anaimba.
Mm.
Kwa wimbo wowote ambao unaufahamu na unaupenda, kidogo walau kiitikio, karibu.
Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka alivyosema. Haleluya, haleluya,
Sauti ya kwanza.
Mm.
haleluya, haleluya.
Asante. Makofi mengi kwake. Wanakwaya wachache Pasco.
Nilitaka kuzungumza pia wenye uthubutu,
Wanakwaya wachache. Yaani mimi uniambie niimbe nikaanza haleluya kuu hivi kweli? Yaani mimi.
moja kati ya nyimbo ngumu kweli kweli, Haleluya Kuu.
Aya, najichanganya tu najikuta naanza haleluya kuu kweli mimi. Pongezi sana mweka hazina.
Abe.
Sema tu kule kwingine tunapishana, yani kule ndio uliko haribu. Kule tu kwingine, kule. Lakini basi turudi katika kile ambacho nitamani kukuuliza. Mwenyewe ameelewa eh?
Ameshakuelewa nadhani amecheka kwa hisia kali kweli kweli.
Kanielewa kweli. Cheko hiyo inamaanisha ndio. Rangi zinajieleza pia.
Okay.
Nilitamani tufahamu mbali na majukumu ambayo kwaya inayo, naamini ni sehemu pia ya kipato.
Mm.
Hatutatamani mtuambie ni kiasi gani ambacho, kwa mfano mimi nikitamani mje mniimbie nyumbani kwangu mnanilipa natakiwa niwachangie kiasi gani, hiyo ninapaswa kuifanya mawasiliano ninyi pembeni. Lakini ninachotamani kujua mpaka sasa, ili kutunisha mfuko wa kwaya na ili kuendeleza pia mfuko wa kwaya, kama kwaya mnafanya shughuli gani za kiuchumi ama mna mambo gani ambayo mnayafanya kuhakikisha kwamba mfuko wa kwaya haupungukiwi? Kama utapungua mnaongeza.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Mfuko, yani kwaya kwa ujumla, Tuna michango midogo midogo ambayo tumejiwekea tu kama ada. Wanakwaya ambayo tumejiwekea, ina maana kuendeleza kutunisha mfuko, ambayo kila mwezi tunatakiwa kila mwanakwaya alete 1,000 1,000, ambayo kila mwanakwaya alete, itaendelea kutunisha mfuko.
Ndio.
Tulikuwa na plani zingine ambazo tulikuwa tunataka kuendelea kutunisha mfuko. Tulikuwa tunataka kuanzisha mradi wa kukopeshana vitu, kwamba tununue labda sukari, tununue mafuta, tununue nini, ambayo kila tunapokutana zoezini, kila mtu tunagawiana, ambayo kila tukirudi kila mtu analeta hivyo vitu hela yake.
Ndio.
Naamini ndo hicho ambacho tunaendelea mpaka sasa hivi kuendeleza kutunisha mfuko wa kwaya. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Swali hapo hapo kabla haujaenda kukaa. Katika utaratibu ambao mmefikiria kwamba mkopeshane vitu, hamuhisi kama itakuwa ni namna ya kufukuzana kwenye kwaya? Kwa mfano, mtu ameshindwa kurejesha kadiri ya utaratibu ambao mmejiwekea, mnafikiria kufanya nini kuhakikisha ya kwamba kila mmoja anawasilisha kadiri ya makubaliano?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Asante mtangazaji. Tunaamini kwamba kila mtu anaingia kwenye familia ya kwaya, tunaona kila mtu ni familia yake. Ina maana awe na uchungu na kitu ambacho anakichukua. Yaani aamini kwamba nikichukua sukari nimejinyima mimi mwenyewe au nimejibia mimi mwenyewe, kwa sababu kwaya hii, kwaya sio kwaya ya kwangu, ni kwaya ya wote.
Ndio.
Na nikiondoka mimi jua wananitegemea. Tunakuhitaji wewe kuliko ile hela. Basi kama ikitokea hivyo mtu ameshindwa kuleta au kuwasilisha ile kitu kwa wakati, waga hatumfukuzi, tunamfuata tu kwa upole. Kama amekwama, basi tunaamua tu kusamehe ili tuweze na kuwepo naye kwenye grupu.
Tunaangalia namna nyingine.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Nilichokigundua Pasco, tukiachana na vitu, kuna ile sisi ni familia moja.
Ndio.
Nimependa hiyo kitu ya kwamba ikitokea sisi kama wanamungurumo, yani Pasco, Nemes na Rosie, hatuna, tumekopeshana pengine labda ni shilingi 100,000 moja. Kwa mfano mwisho wa mwezi ukasema, mwisho leo yani ukasema unanipa 100,000.
Kwani leo ni mwisho wa mwezi sasa?
Si ndio nimesema, ndio maana nimebadilisha, nimesema mwisho wa mwezi nikabadilisha.
Okay, sawa.
Leo ukasema unanipa 100,000 unanikopesha. Ikitokea nikasema bwana Pasco sina, nisamee, sisi ni familia. Yaani unatakiwa tu kunielewa. Upendo.
Huo mfano uliotolea sasa sio. Yaani hauendani kabisa na hiki ambacho kimezungumzwa.
Unaendana jamani, si ndio upendo jamani, naongelea upendo Pasco. Ili tusipoteze undugu, nimependa ile kudumisha umoja.
Sawa, tusubiri tuone.
Yawezekana nimekwama kutokana na sababu za hapa na pale, hatuombei, lakini nimekwama.
Okay, sawa.
Lengo lile la kuwa pamoja lisituondolee kwa sababu ya vitu ambavyo vinatufanya sisi tuwe pamoja. Yaani tuko pamoja, lakini tunapokutana tumepeana kitu, umekwama, isiwe sababu ya wewe kuondoka kwenye kwaya kwa sababu tumekupa kitu.
Sawa sawa.
Wewe ni mwanafamilia wetu.
Kabisa.
Ubaki tuendeleze utume wa uimbaji. Nimependa sana, hongereni sana kwaya Mtakatifu Benedikto.
Asante.
Kuna kitu dada wa upendo ya kwa mweka hazina, lakini pia nadhani mtendaji mkuu ambaye ni katibu pengine anaweza kalijibia hili, yeyote kati yao.
Mweka hazina huyo huyo. Ndio. Ndio.
Kwaya zingine wanakuwa na walezi wa kwaya, wanakuwa na walezi wao kwa upande wa
Kama sio tu walezi, wengine wanakuwa na wanafamilia.
au wengine wanakuwa na wadau tuseme sijui ama wahisani wale ambao wanawezesha utume.
Marafiki, marafiki.
Kwa upande wa kwaya hii ya Mtakatifu Benedikto, kwenu likoje? Mna walezi, mna marafiki ambao wanawashika mkono hapa na pale kwa ajili ya kuendeleza utume ama vipi?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Tuna walezi wawili na tuna marafiki pia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Na wanawasaidia katika mambo mbalimbali.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, wanatubeba tu sana. Tukikwama tunaongea naye, hata kama sio kwa mali, hata kwa mawazo, wanatuambia watoto wetu msipite hapa, fanyeni hiki. Tunaamini Mungu ni mwema, wanatubeba sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Na sifa ya kuwa mzazi ama mlezi, maana yake ikitokea mtoto amekengeuka kidogo, Biblia yenyewe inakuambia usimnyime mtoto wako mapigo hatokufa.
Milele amina.
Kwa hiyo kama kwaya ikitokea mmekengeuka, huwa wanawashtua kidogo kwamba kwa kuwa chapa hapa mmefanya tofauti, na sisi kama walezi lazima tuwakaripie.
Wanatuwajibisha.
Safi.
Katibu, karibu sana tuzungumze. Tunaamini kwamba hii kwaya ya Mtakatifu Benedikto sio ya kwenu, sio wanakwaya, bali ni ya parokia. Na waamini hii ni kwaya yao. Mnawashirikishaje kuhakikisha kwamba wanachangia utume huu wa uimbaji kupitia kwaya ya Mtakatifu Benedikto?
Asante ndugu mtangazaji.
Sogea, sogea, sogea.
Tumsifu Yesu Kristo kwa mara nyingine.
Sogea karibu, wala usiogope hiyo mic.
Milele amina.
Upande wa waumini, kwanza tunaanza kuwashirikisha Kwenye ibada, cha kwanza tukiimba vizuri, tunaamini kwamba tunakuwa tumewashirikisha kwa asilimia kubwa sana. Sasa mara nyingi waumini wanafurahi kwaya inapofanya vizuri. Na akishafurahi muumini kwa kweli, kama umefanya vizuri, ukimuomba kitu sidhani kama atakunyima.
Ni kweli.
Na Wakristo wengi tunafundishwa unyenyekevu, hasa Wakatoliki. Kwa hiyo kwaya tukiwa wanyenyekevu na tukiwaendea waumini wetu kwa unyenyekevu, wanalipokea na yale ambayo tunawashirikisha nao wanashiriki kwa asilimia kubwa sana. Lakini cha kwanza tunaamini wanatusapoti katika ibada tunapoinjilisha ndani ya kanisa na nje ya kanisa pia. Hilo ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu sana, kwa sababu hatuna tofauti na waumini wetu, wako pamoja na sisi tuendapo, wanatuombea. Nadhani hata kwa leo wakati tupo huko wanatusikiliza na wanatuombea pia.
Safi sana.
Kuna swali kutoka kwa msikilizaji hapa. Kwanza amesema kwamba anawapongeza sana anawapongeza kwa kuwa na walimu wengi. Lakini swali lake, je, kwenye Facebook mnapatikana kwa jina gani? Anaitwa Loti Mubezwa au mzee wa Mishemishe Nzali, ndiko ambapo anapatikana.
Naomba niongeze hapo, isiishie tu Facebook. Tunatamani kujua mbali na kuwepo kwaya ya Mtakatifu Benedicto, katika yani siku hizi wanasema tuko tumesambaa, tuko kwenye teknolojia, ninyi mko wapi na wapi na mnapatikana kwa jina gani?
Sasa hivi tunasema kwamba kwenye teknolojia kidigitali.
Kwa kweli kulingana na uchanga wa kwaya, kwa sasa tunapatikana Instagram. Ukiingia kule ukiandika Sante Benedicto, basi unatupata kwa jina hilo.
Maana yake ST nukta Benedicto.
ST Benedicto.
Naam.
Okay.
Saint Benedicto hivyo tu imebakia hivyo, hamna Dodoma, hamna nini.
Hivyo. Nadhani iko hivyo tu.
Okay. Sawa.
Ukiandika hivyo basi unatupata huko. Lakini tunajitahidi walau tuwe na akaunti katika mitandao yote ya kijamii. Tukipata kazi zetu tunaziweka kule. Nadhani na sasa hivi biashara kubwa inafanyika mitandaoni.
Mitandaoni ndio.
Kwa hiyo mtuombee pia, lakini na sisi tunaendelea kujifunza kulingana na kwaya ambazo zinatutembelea na tunazozitembelea. Tunajifunza na tunajitahidi tuweke mipango sawa, tupatikane katika akaunti zote katika mitandao yote ambayo inapatikana.
Wakati sawa, wakati Pasco anaendelea kuangalia ujumbe mwingine, katibu naimba sauti ya ngapi?
Nimewapata.
Naimba sauti ya tatu.
Mweka hazina sauti ya kwanza, sauti ya wasichana, katibu sauti ya tatu, sauti ya malaika. Walau kidogo nawe kwa wimbo unaopenda, usige wimbo wa ndugu yangu hapa mweka hazina wetu. Imba tu wimbo wako wote walau kwa kiitikio tu kidogo tu tusikie sauti ya tatu huwa watu wanaimbaje. Tafuta, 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 tafuta. Wimbo wote unaoupenda. Mimi ukinikurupua hata usiku wa manane nina nyimbo zangu ambazo yani hizo hata nishtuliwe wapi ninazipenda kweli. Wowote tu. Umepata? Karibu. Pascal, tupunguzie kisindikizi kidogo.
Okay.
Katibu atupe wimbo unaopenda.
Sikia, sikia Bwana, sikia, sikia leo sauti yangu. Sikia, sikia Bwana, sikia, sikia Bwana sauti yangu.
Makofi mengi kwa katibu. Wimbo unakwenda kwa jina la Wewe ni Mungu, na
Waimbaji ni kwaya ya Mtakatifu Kizito.
ndio ndani ya album inakwenda kwa jina la Mimina Neema. Lakini katibu ameonyesha kweli Bwana asikie sauti yake.
Kabisa.
Na mwanzoni nimekuja kugundua kweli alikuwa na connect kile anachoimba, ameunganisha, nisiseme ana connect.
Anajaribu kujifungamanisha.
Ameunganisha kile anachokisema kutoka moyoni. Alianza kwa kupiga moyo, nikasema katibu ana Google mafaili ya nyimbo anazozipenda. Lakini kweli amepata kile ambacho anakimaanisha kutoka moyoni. Mimi siku moja naomba niwaambie wasikilizaji wangu na wageni wetu. Siku moja wanasema tukiimba kwa mazoea. Nilikuwa nimezoea hata unikurupue, kuna nyimbo ambazo nazipenda. Lakini kuna nyimbo nyingine nilikuwa naimba tu kawaida. Kwa mfano, nilizoea kuimba wimbo wa Yesu ni Mwema. Yaani naimba tu kawaida. Kawaida tu. Siku moja,
Leo sio zamu yake kuimbia.
Amekuwa mtangazaji sasa na anaanza kutusumbua hapa.
Hapana. Atulie huko nyuma ya kamera kwanza.
Utakuja, utakuja. Nikajikuta naimba wimbo wa Yesu ni Mwema mpaka machozi yakanitoka, nikashangaa. Yaani kwamba imekuwaje? Imekuwaje? Kwa hiyo wakati katibu hapa Piga moyo na hisi akawa anatafuta wimbo gani, kuna hisia ikamjia.
Sawa sawa.
Wewe ni Mungu kila wakati.
Lakini dada wa Upendo, kama vile ambavyo ulizungumza hapo mwanzo kwamba kwa upande wa akina mama na akina dada hawajapata nafasi ya kuweza kuzungumza, na nikiangalia kwaya hii ya Mtakatifu Benedicto ina akina mama ambao kwa mujibu wa mwenyekiti, nadhani ni mwenyekiti alizungumza akisema kwamba kuweka mchanganyiko huu basi kunaisaidia kwaya iweze kusimama.
Ndio. Alisema kuna wanasema wazee ni hazina.
Hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee.
Kinakosa wazee. Alafu ni kama vile umeniibia.
Basi kijiji hiki cha Mtakatifu Benedicto,
Nilikuwa nawaza hivyo hivyo lakini endelea.
basi nimeshakupasia hiyo pasi.
Umenipasia?
Nimekupasia.
Kidogo nitoe comment fulani kama nani lakini basi.
Sawa.
Nimkaribishe
Watatu, tuwapate watatu.
tuwapate watatu, kina mama watatu.
Yes.
Kina mama zangu hapa wawili na waomba. Sifa ya mama uvae kitenge na mama amependeza na kitenge chake vizuri kabisa. Karibuni kina mama.
Kabisa kabisa.
Mama mwingine kule karibu.
Wajitambulishe.
Ehe, karibu karibu. Mmoja asimame hapa, mwingine aje kwa hapa.
Ndio utatusaidia pia ku
Mama karibu huku. Utampata mama hapa. Aha, karibu mama mwingine huku. Hapo. Ehe.
Ndio tusaidie na hiyo hapo. Okay. Nyanyulie kidogo hiyo.
Aha.
Kijiti ni chako. Uzungumza na kina mama ndio.
Kijiti ni changu. Mama amevaa kitenge ametulia zake, hana shida, kapendeza.
Kapendeza, hana tatizo.
Ndio. Mama kumwimbia Mungu ni raha eh? Sana. Sogea kidogo tukupate kwa uzuri, ongeza sauti.
Na sauti itoke pia, ongeza sauti.
Mama unaimba sauti ya ngapi?
Nilivyo na hila sasa.
Sauti na kuangalia tu. Sauti ya ngapi?
Sauti ya pili.
Sauti ya pili. Wimbo gani unaupenda sana?
Mimi wimbo unaopenda umenitoka kidogo.
Sawa, haina shida. Jamani, jamani, jamani. Sema kwa sababu nimeshazoea kwenye kwaya mara nyingi mkiwa na watu wazima na mnaishi kama familia, kutaniana ni kawaida, ni kawaida.
Na kunakuwa na furaha, furaha inatawala.
Sana, sana. Pengine mama utuambie wewe katika umri wako mpaka sasa kitu gani ambacho unakipenda sana na kinakufanya usiache kwaya?
Kitu kilichonisababisha mimi nisiache kwaya kutokana na umri wangu, kazi gani nitakayoifanya bila kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Safi. Nitafanya nini kama si kumtumikia Mungu?
Na natamani kufahamu kutoka kwa mama. Ulianza kuanzia enzi hizo ama baada ya kwaya hii kuwa imeanzishwa na ndio ukapata nafasi ya kujiunga na kwaya?
Yaani
Hapana, nilikuwa napenda kuanzia bado mtoto, nilikuwa napenda kuimba. Ila baadaye nilivyoona muda unazidi kwenda, nikasema sasa nangoja nini?
Kabisa.
Bora tu nijiunge na kwaya ili nimtumikie Mwenyezi Mungu mpaka atakaponiita.
Ndio. Safi sana.
Makofi mengi kwa mama tena. Kanikumbusha wimbo fulani waliimba kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia Mafinga, walisema mbona unachelewa? Yaani kwa nini nachelewa? Nitakaa sawa nyumbani nafanya nini kama sio kwenda kumwimbia Mungu?
Kabisa.
Kuna mama mwingine hapa, mama amevaa rangi nzuri kabisa, rangi ya maroon. Unaiona vizuri eh?
Naiona kwa uzuri kabisa.
Ehe. Alafu mama amevaa na rosari yake. Katulia.
Sifa ya Mkatoliki lazima awe na utambulisho.
Ndio. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sauti ya ngapi unaimba?
Sauti ya pili.
Kina mama wengi ni sauti ya pili.
Sijajua kuna siri gani na sauti ya pili na kina mama.
Na nikwambie tu Pasco, kiutambulisho, ukisema sauti ya pili basi wanatambulika kama sauti ya wamama.
Ah.
Sauti ya kwanza sauti ya malaika, sauti ya wasichana, sauti ya pili sauti ya wamama, sauti ya tatu sauti ya malaika, sauti ya nne sauti ya zege.
Ndio. Sauti ya tatu, sauti ya malaika.
Hivyo wanatambulika hivyo.
Basi sawa.
Mama, pengine kwako wewe, kutoka kwaya imeanza ulikuwa unaimba ama umeanza baadaye ikiwa tayari imekwisha kuzaliwa na inaendelea na utume?
Mimi nilianza baada ya kuanza kwaya.
Sogea kidogo mama, tunakupata
Nimeanzia
Sogea afu
kwa shida.
katikati.
nyanyua hiyo kidogo.
Sio mwanzilishi, nilianza walikuwa wameshaanza.
Inyanyue kidogo juu. Hapo.
Ulikuwa ameshaanza. Kitu gani hasa ambacho unakipenda katika kwaya ya Mtakatifu Benedicto na kwa nini haukwenda kwaya nyingine ikawa kwaya ya Mtakatifu Benedicto?
Kwaya Mtakatifu Benedicto niliipenda kwa sababu wengi ni kama watu wazima. Ndio maana mimi nikaona bora nijiunge.
Wakati mwalimu anafundisha kwaya, usimtazame mwalimu yoyote hapa eh? Usigeuke kumtazama mwalimu yoyote.
We sema tu yale.
Katika umri wako huo, naamini ya kwamba hawa wote ni watoto wako kwenye hii kwaya. Baadhi sio watoto, wanaweza wakawa labda kaka hivyo, lakini asilimia kubwa ya walimu naona ni ambao Kidogo vijana ni vijana wako.
Vijana wako tuseme.
Mnapokuwa mnaimba kibinadamu kuna kukosea na nini, hawai wakali sana kwako kiasi kwamba ikakukatisha tamaa ukasema mimi sitaimba tena?
Asante. Kwa sababu mwenyewe nimependa kuimba. Kwa hiyo hata kama wakiwa wakali ni haki yao. Na wanatusaidia ili tuweze kuelewa vizuri. Na wasamehe tu na kama walivyo.
Nimeuliza ile swali makusudi.
Ndio.
Nimeuliza ile swali makusudi kwa sababu asilimia kubwa tunapokuwa mazoezi hata katika kwaya yetu ya Mungurumo wa Sifa huwa tunaona sana.
Ndio. Tunakorofishana sana.
Na wakati mwingine mwalimu naye ni binadamu na mimi wanakuwa ni binadamu.
Afu na unaongoza kwa kununa pia.
Yawezekana siku hiyo mwalimu hajaamka vizuri Ametoka kwenye kazi zake huko amevurugika kweli kweli, ikaja afu mimi ananifundisha na mimi siku hiyo kichwa changu kimevurugika. Naambiwa hapo sema mtakatifu, mimi nasema mtakatifu. Yaani mwalimu anaweza kakasirika wakati mwingine anatamani hata kunase kofi lakini anashindwa. Kibinadamu mimi kama mwanakwaya napaswa kumuelewa mwalimu na mwalimu anielewe mimi.
Kabisa.
Lakini mama, lakini kwa utu uzima pia anaelewa mwalimu yuko kwenye nafasi yake. Iliwahi kutokea mahali fulani mwanakwaya aligoma. Mwalimu anamwambia hama hapo, mnakosea kuimba nyinyi wawili, mabinti wadogo wadogo. Wewe fulani toka hapo, sogea hapo.
Akagoma.
Kwani wewe mwalimu unashindwa kumtoa fulani? Mwalimu yuko kwenye nafasi yake.
Kabisa.
Niwapongeze walimu kwa kuwa wakali, lakini msio wakali sana. Wengine ni kina mama zetu jamani, si ndivyo eh?
Tunaelekezana.
Tunaelekezana kwa upendo. Mama, naona unapenda wimbo gani?
Wimbo naopenda Sikia Bwana.
Aha. Shairi unalikumbuka?
Sikumbuki.
Kiitikio tu.
Sawa.
Nimejua ya kwamba wewe ni Mungu kila wakati. Naona wazi kwamba ni Mungu kila wakati. Asante. Niwashukuru kina mama, mnaweza kwenda kukaa. Pasco.
Nina jumbe kutoka kwa msikilizaji.
Aha.
Ameanza kwa kusema tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Milele amina.
Anaitwa Isaac kutokea maeneo ya Nkuhungu, anasema hakika nawapongeza sana hawa wanakwaya, Mungu aendelee kuwapa umoja. Pongezi kwao kwaya ya Mtakatifu Benedikto, tunawapenda na kuwajali sisi kama waamini wa parokia ya Francisco Nala Kibaoni. Consolata Sui ndiye ambaye ametuma ujumbe huu mfupi wa maandishi. Mamake Chris, Karen na Clarina anasema kwamba kupenda unaweza kumuita Mama Triple C. Anapatikana maeneo ya pande za Nala Kibaoni. Hakika tuko pamoja na hapo ndani ya studio pamoja na wageni walioko ndani ya studio. Hakika nawafuatilia sana, niko pamoja nanyi. Mhasibu wa kwaya, kuna Pepsi ya bari utaipata.
Mweka. Ni nani alosema?
Sawa. Mama Triple C, hakikisha unamfuata.
Aha, Mama Chrissy, Mama Chrissy. Nakwambia hiyo Pepsi utatoa na nitahakikisha umeitoa. Haya.
Mwingine amesema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumuite Imani Hija Samila Mwamba wa Wasakatonge. Pia nawapongeza wanakwaya ambao tuko nao kwa siku ya leo. Pongezi ni nyingi sana kutoka kwa wasikilizaji katika kila kona ya jiji la Dodoma na nje ya Dodoma.
Kabla hatujahitimisha, natamani tumewasikia kina mama, mwalimu tulimsikia alizungumza kidogo, umri umesogea, lakini walau natamani tupate wawakilishi wa vijana kwa sababu tumesema kwaya hii ina mchanganyiko wa rika.
Mchanganyiko.
Amekuja dada hapa amevaa rangi ya ustawi kijani.
Kumbe ni ya ustawi, sifahamu.
Ndio. Ni ustawi. Baba pale sifa ya kuvaa koti la suti na tai
Lazima kuwe na hekima na busara ndani yake.
ndio, alafu pia amepiga na muani fulani, vitu tunaitaga muani.
Wa kidaktari.
Unauliza?
Bila shaka ni dokta wa kwaya huyu.
Nianze na dada yangu hapa aliyevaa rangi ya kijani, rangi ya ustawi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Chisanza.
Rehema Chisanza. Unaimba sauti ya ngapi?
Sauti ya kwanza.
Wewe katika kwaya hii ya Mtakatifu Benedikto, pamoja na kwamba unaimba sauti ya kwanza na mchanganyiko wa watu, watu wazima, vijana, hakuna changamoto yote ambayo unaona kwako imekuwa ikikupa changamoto kiasi kwamba ukasema sasa mimi kunakoelekea naweza nikapumzika kwaya?
Kwa mimi binafsi sioni changamoto kwa sababu nina muda wa kwenda zoezini kila siku. Kwa siku zile za mazoezi.
Na namna gani unapangilia ratiba zako za nyumbani na majukumu ya kwaya? Unawezaje kugawanya hayo yote?
Ratiba zangu mi kwanza, kwa mfano mi naenda kazini narudi saa 6, nikifika napika pale chapchapu. Muda wa zoezi wenyewe ni saa 10. Kwa hiyo kufika saa 10 tayari mimi nishakamilisha mambo yangu yote.
Maana yake unapangilia mambo yako vizuri kuhakikisha ya kwamba Muda wa zoezi tu ukifika, wewe unaenda.
Shamaliza kila kitu.
Kitu gani ambacho kwako kwaya ya Mtakatifu Benedicto kinakuvutia hasa na kinakufanya usitamani kwenda kwaya nyingine ukabaki tu Mtakatifu Benedicto?
Kwanza tunajituma. Tunajituma kwa yani kuhama yani ni ngumu sana.
Unapenda kule kujituma kwa kwaya.
Kujituma, wanaimba vizuri. Nikizingatia kwanza mimi ni mhamiaji. Ni mhamiaji, nitoka sehemu nyingine. Kwa yani
Okay.
ndio hivyo tunapenda kuimba.
Hongera sana. Sitakwambia unaimba imbaje sauti ya kwanza kwa sababu mwingine ashatuimbia umeponea kidogo.
Sawa. Kuna swali, naamini hili swali dada Upendo, baki hapo hapo unaweza ukachangia, lakini mwalimu wa kwaya pia.
Shukrani.
Ulisema kwamba pia tuna nani, kabla malizana kwanza na wale ambao ulikuwa umewalika ili kuzungumza, alafu kuna hili swali tutajibu pia.
Aha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na Kristo.
Unaimba sauti ya ngapi Tumaini Letu?
Naimba sauti ya zege.
Hivi zege ndio ikoje? Nguruma tu hata kidogo tu tukusikie.
Hatari. Hatari sana. Sauti ya zege.
Yaani akaona asifanye mambo mengi tu tufanye tu.
Si ndio kwani kwenye kuzitenga sauti walimu, eti walimu huwa mnafanyaje kugundua kwamba ni sauti ya kwanza, ya pili au ya tatu au ya nne?
Kwa kweli ni
Oh, hivyo hivyo. Basi
Sawa, sauti ya nne. Una majukumu ya kifamilia na mambo mengine ya kimaisha, si ndio?
Ndio.
Unawezaje kuhakikisha ya kwamba umegawanya majukumu yako vizuri kiasi kwamba matukio yako ya kwaya haukosi? Sogea kwenye mic tukupate kwa uzuri.
Unajua unapofikiria kufanya jambo, naamini tayari unalitengea ratiba yake pia.
sogea karibu, sogelea karibu mic yako.
Unapofikiria kufanya jambo na pia unalitengea ratiba yake namna ya kulifanya.
Hapo sawa.
Kwa hiyo pamoja na hayo, nikiwa kama mimi naendesha bajaji, kwa hiyo nikiwa kwamba kesho kuna zoezi, kwa hiyo inanilazimu niamke saa 10. Saa 10 niingie bafuni nioge, niingie kwenye harakati. Kwa hiyo ile hii saa 10 niliyonyanyuka na hapa saa 10, kwa hiyo tena saa 12. Kwa hiyo yananitosha tena kurudi nyumbani kuja kwa niaba ya jukumu lingine.
Maana yake unapangilia ratiba yako mapema ili ukifika muda wa zoezi nisijikwamishe kwamba nilikuwa
Sawa sawa.
Nisijikwamishe pia.
kazini.
Na pia kama sio siku ya zoezi, ina maana naweza nikatoka hata kwenye saa 12. Kwamba ninaweza kufanya mara labda mpaka saa 1, saa 2. Isipokuwa muda mwingine mwili umeshazoeleka, kwa hiyo inanilazimu hata saa 10 narudi.
Sawa.
Na labda titokee tu kama labda kuna kazi nyingine. Muda mwingine pamoja na kazi yetu, ile ratiba ya saa 10 unapata kazi ya 20,000.
Afu kashetani kanakuambia unaiachaje kazi kama hii?
Sasa hapo wengine unapiga moyo konde sasa kwamba
Kwamba hii acha inipite.
Wakati mwingine unaambia Mungu nisaidie nipate mteja, alafu anakuletea muda wa zoezi.
sasa hapo muda mwingine hata mmeshapiga miayo kama nini.
Anakujaribu kwenye muda wa mazoezi.
Alafu muda wa mazoezi ndio ratiba imekuja, lakini muda mwingine unasema kwamba basi mnamtafuta mtu unampa kazi, maana kuna kazi hii hapa ifanye. Mimi kuna kazi moja nimeenda kuifanya. Kwa hiyo nakuja kanisani hivyo, lakini muda mwingine kuna siku unaweza ukawa mtoro.
Lakini unatoa taarifa?
Uwezo ukanyooka tu moja kwa moja, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Unatoa taarifa?
Taarifa zinatoka.
Lakini sio wiki nzima wewe unatuambia umebanwa. Mwezi mzima umebanwa.
Sina uhakika kama niliwahi kutoa wiki. Ila ruhusa, ruhusa, ruhusa.
Au unasubiri matukio muhimu muhimu tu yale.
Hapana.
Kitu gani hasa unakipenda kwa sauti ya nne?
Mialiko mialiko.
Kwa sauti nne? Kwa sauti nne sio kwamba eti ni kitu gani naipenda. Ila tu mimi mwenyewe ni sauti ya nne pia.
Sasa.
Yaani ile kukaa kama sauti ya nne, ninyi kama wanakwaya wa sauti ya nne, unapenda nini ambacho kinapelekea mafanikio kwa kwaya nzima ya Mtakatifu Benedicto?
Nyinyi kama kikundi cha sauti ya nne.
Ina maana iko hivi. Ili ipatikane kwa lazima nahisi sauti ya nne naye iwepo pia. Kwa hiyo ubora wa sauti ya nne ni ubora wa kwaya nzima.
Ndio nilichokuwa namaanisha. Umekuja sasa.
Kwa hiyo ina maana kuwepo kwangu na kuwepo kwa mwingine ndani ya sauti ya nne ni uinjilishaji bora katika kwenye parokia yetu mpya ya Nala Kibaoni.
Haya, asante. Kuna swali nilikwambia dada wa Upendo.
Asante. Asante, unaweza kwenda kukaa. Ndio.
Pengine mwalimu wa kwaya asogee hapo, lakini pia na wewe una mchango wako hapo kwenye hili swali.
Kuna msikilizaji kauliza hivi, kwa nini wanakwaya hurudia rudia nyimbo za kwaya nyingine na zimeshazoeleka kwa waamini? Maanake kwamba zimezoeleka sana kwa waamini, ili kwenda na wakati, kwa nini wasitunge za kwao? Huoni kama wakiimba kwaya za wenzao ni sawa na kumsukuma mlevi?
Mwalimu Marius utaanza alafu mimi nitahitimisha.
Kwa nini nyimbo za kurudia zilizotungwa na watunzi wengine ama kwaya zingine?
Yaani maana yake tunaziimba kanisani sisi kama Muungurumo wa Sifa au kama kwaya Mtakatifu Benedikto.
Ndio maana yake.
Aha, sawa.
Asante ndugu mtangazaji. Nadhani huyu aliuliza hilo swali ameuliza kwa makusudi kwa sababu hata pia amesikia hata hapa pia kwamba zimejaribu kurudia rudia hizo nyimbo.
Watu wamesikia.
Labda tu nikienda kiutaalamu, yani kimsingi nyimbo nyingi yani kwamba tunakuwa tunaimba kuzirudia rudia kwa sababu maana yake zile nyimbo kwanza moja zinakuwa tayari zimeshazoeleka. Lakini aidha pia hata mababa huwa wanatusii sana kwamba hata kwenye ratiba zetu kama sisi wataalamu wa muziki na wanakwaya kiujumla tuimbe zile nyimbo ambazo zimezoeleka.
Zimezoeleka.
Huo ndo msingi wa kurudia rudia hizo nyimbo.
Alafu dada wa Upendo, na nimekuchagua kwa makusudi hapo.
Naomba nilete nyongeza, sio kadiri tu ya kwamba kama kwaya inataka.
Ongezea hapo.
Muamini anapoenda katika adhimisho la ibada ya misa takatifu, yeye sio mtazamaji. Yaani kwaya kuwepo pale sio kwamba inakuja kututumbuiza, cha kwanza. Inakuja kutupa uhai kwanza wa lile adhimisho la misa takatifu, lakini na sisi waamini tushiriki. Tunashiriki kwa namna gani? Kwa kuimba, kwa kuitikia na mengine mengi. Kwa hiyo kama kwaya itakuja leo na wimbo mpya, maana yake sisi waamini tutabaki tumetulia.
Watazamaji.
Kesho Dominika inayofuata kimya, au misa nyingine tukakaa kimya, wanatuimbia wimbo mpya. Inayofuata mpya. Lini tutashika nyimbo, tutashiriki na sisi adhimisho la misa takatifu? Maelekezo kadiri ya katiba ile ya UKWAKATA
Ukwakata.
yanataka kwaya ziimbe nyimbo ambazo ni rafiki ili waamini washiriki kikamilifu adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo hatutamani kwaya ziimbe nyimbo mpya. Hizi nyimbo ambazo tayari watu wanazifahamu na kuzisikia inakuwa rahisi muamini kusikiliza. Lakini sina imani kama kuna kwaya ambayo inaimba pia wimbo ambao hauendani na liturujia. Nyimbo zote zipo kadiri ya liturujia. Maadamu haziathiri liturujia, basi zina nafasi katika adhimisho la misa takatifu.
Kwa kuongezea pia, kwaya Katoliki hawafanyi biashara.
Ndio.
Ni uinjilishaji.
Yaani pale sio tamashani.
Sio tamasha, sio biashara.
Kwenye tamasha ukija na wimbo wako mpya sawa, tutakusikiliza, tutakupigia makofi na vigelegele ikibidi, basi tunakuacha.
Sawa sawa. Tulipata nafasi ya kusikiliza tafakari moja kutoka kwao.
Ndio.
Bila shaka natamani kusikia pia tafakari nyingine kutoka kwao.
Maana yake kwa wakati huu tunaomba sauti ya tatu na ya nne, ya pili na ya kwanza.
Kwa wakati huo. Mwalimu, tuchagulie wimbo mmoja mzuri ambao tutakwenda kusikiliza.
90.8 Mwangaza FM Dodoma.
Radio Mwangaza FM 105.0 Singida.
Ni upendo wake Mungu Baba kwetu sisi kwa kutupatia upatanisho na yeye. Ni upendo, ni upendo, ni upendo na neema. Ni neema, ni neema imefunuliwa, ni neema imefunuliwa kwetu sisi wapenzi. Ni neema, ni neema imefunuliwa, ni neema imefunuliwa kwetu sisi wapenzi. Ni neema, ni neema imefunuliwa, ni neema Kwetu sisi wapenzi, ni neema, ni neema imefunuliwa, ni neema imefunuliwa kwetu sisi. Amri mpya ya mapendo ametuachia Mungu wetu, ni neema, ni neema, ni neema leo, ni neema, ni neema imefunuliwa, ni neema imefunuliwa kwetu sisi wapenzi, ni neema, ni neema imefunuliwa, ni neema imefunuliwa kwetu sisi wapenzi, ni neema, ni neema.
Jipigeni makofi jamani. Hongereni sana, pongezi sana. Kwa niaba ya wasikilizaji bila shaka wameendelea kumiminisha hongera na pongezi. Dakika nazo si rafiki sana. Natamani mwenyekiti urejee hapo kuzungumza na msikilizaji waamini wa parokia Mtakatifu Francisco Asizi Nala, kwa chochote kile ambacho ungependa kuwashirikisha kwa siku hii ya leo, pengine namna ya kuwashika mkono, lakini pia zungumza na msikilizaji vile ambavyo kama kuna mialiko mnaihitaji kutoka kwao na vitu kama hivyo. Karibu sana mwenyekiti.
Kristo
Tumaini letu.
Kwanza napenda kushukuru sana kwa siku ya leo kwa kufika hapa Radio Mwangaza. Nipende tu kuambia waumini wa Mtakatifu wa parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi Nala kuwa sisi wanakwaya mmoja mmoja tunajijua hali zetu. Wanakwaya wengi kipato chao ni cha chini. Wengi wao wanafanya kazi hizi tu za kama tuseme vile day worker. Kisemo cha aliyepita anaweza kukaa mpaka saa 10 ndo kapata kazi. Kwa hiyo mara nyingi inawawia vigumu kuja mazoezini. Lakini kwa sababu utume kwa ndani ya nafsi zetu tunajitahidi kuendeleza gurudumu hili la kuinjilisha. Kwa hiyo niwaombe pale tunapopata fursa ya kuambia tumekwama jambo hili, wao wepesi wa kutusaidia. Kweli wanatusaidia. Mara nyingi kwenye ndoa tunapoimba tunapata hela kidogo, labda kipaimara kwenye jumuiya, ndio vipato vyetu ambavyo tunapata. Lakini kipato kalali, yani kipato ambacho sasa hivi tuna mradi mkubwa wa kwaya, bado tuko wachanga. Ndio tunaomba ushauri kwa walezi wetu, watu ambao wanaweza kutushauri, yani tuweze kuendelea katika utume huu, kwa sababu kweli kuimba ni kuinjilisha, lakini kuna kipindi fedha inatakiwa. Kwa mfano hapa tukianzisha sare moja, suti moja itakiwa laki.
Ndio.
Sasa ukiangalia mwana kwangu mmoja, hata mlo mmoja tu ule wa siku ni tatizo. Kweli inatokea changamoto sana.
Sawa sawa.
Kwa niwaombe sana ambao wanatusikiliza, kama watakuwa na mialiko ya kwenye ndoa, kama nilivyosema, labda wanajumuiya na misa nyingi za aina tofauti tofauti, ili tuweze waweze kutushika mkono, kwa sababu kazi yetu si ni kuimba, muda wote tuko tayari.
Sawa sawa. Na kwa yule ambaye pengine sasa hivi ana tukio lake liko mbeleni, pengine ndoa na vitu kama hivyo, anahitaji kualika kwaya Mtakatifu Benedikto kwa ajili ya kwenda kuinjilisha kwenye tukio lake, anapata kwa namba gani hasa?
Namba inayopatikana anaweza akampigia hata mwenyekiti. Namba nitahitaji sasa hivi hapa.
Itaje?
0712
0712
84 36 30.
Irudie tena.
0712 84 36 30. Ni mwenyekiti wa kwaya.
Sawa. Na gharama pengine kwa yule ambaye anahitaji tufahamu pia na gharama. Najua kwamba lazima kuna mchango ambao tunatakiwa kutoa, ama hiyo ni siri yenu? Basi kwenye mawasiliano hapo mtakubaliana kwenye mawasiliano. Inawezekana pia kuna mazungumzo yanaweza kafanyika. Basi kwa yule ambaye angependa kuwashirikisha, anapenda kualika, atakutafuta mwalimu mwenyekiti.
Iko hivi, make gharama isiwe kikwazo sana. Hata kama Tumesema bwana njooni mniimbie, mnaweza mkaangalia. Unajua unavyoalikwa huwezi kujua kuna mtego. Kwa hiyo unavyoalikwa kwanza kuanza kuinjilisha, nenda kwanza.
Kainjilishe kwanza.
Unaweza kutokea neema zaidi ya ile unaotaja. Ingawa kiwango kipo siwezi kukitaja. Kwa hiyo tuseme tu gharama, kama ukinipigia simu tutaeleza.
Sawa sawa. Basi tuwashukuru sana kwaya ya Mtakatifu Benedikto kwa siku hii ya leo. Nikukumbushe tena nambari ya kumpigia mwenyekiti kwa ajili ya kuweza kumpa ama kuwapa mwaliko ni 0712 84 36 30, 0712 843 630, namba ya mwenyekiti hiyo. Piga simu basi mtaweza kuzungumza na kuelekezana kwa uzuri kabisa kuhusiana na kwaya ya Mtakatifu Benedikto. Mwalimu.
Samahani ndugu mtangazaji. Kimsingi mwenyekiti ndio ni kama vile kiongozi mkuu katika kundi, lakini mtendaji mkuu ni katibu.
Ndio.
Ningependa hata pia katibu naye angetaja namba yake hapo, kwa sababu yeye ndo kidogo anakuwa Mtendaji mkuu.
Ndio. mtendaji mkuu. Katibu, kwa haraka haraka, muda nao si rafiki, namba yako pia tukupate.
Asante. Namba yangu ni 0718 95 44 29.
Rudia tena.
0718 95 44 29.
Basi nikushukuru sana. Namba ya katibu msikilizaji ni 0718 954 429, 0718 95 44 29, namba ya katibu hii kwa mawasiliano zaidi kwa ajili ya kupata huduma ya uinjilishaji kupitia kwaya Mtakatifu Benedikto. Mimi niwashukuru sana jamani kwa kuwa nasi hii leo kwa siku ya Jumatano katika kipengele cha maktaba yetu. Tumezungumza mengi sana na kuyafahamu mambo mengi sana kutoka kwaya Mtakatifu Benedikto, na bila shaka basi mtaendelea kukaribia hapa ni nyumbani. Karibuni tena. Muwe na utume mwema. Afikisheni salamu kwa baba paroko, lakini pia na waamini wote wa parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi Nala Kibaoni.